Taarifa na kinachoendelea kwa nchi ya Kenya hivi sasa ni kwamba wasanii wakiongozwa na msanii Willy Paul, Bahati, Akothee, Khaligraph Jones, lakini pia na wasanii kadha wa kadha ambao wameonekana kufikia hatma ya kuweza kuandika ujumbe, lakini pia kutaka Rais William Ruto aweze kujitafakari na kutafakari hali halisi na hali ya hewa ya nchi ya Kenya. Kumekuwa na mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika tena haswa kwa vyombo vya dola ambao pia ni polisi wakiweza kufanya matukio ambayo nchi ya Kenya kwa hivi sasa imekuwa ikikataa katu katu kabisa matukio kama hayo kuweza kujirudia. Hivyo wanaona kwamba labda William Ruto amekuwa akipuuzia na kutoa kauli thabiti kwa vyombo vya dola na kuweza kuwapa onyo kali pia polisi, ili mradi matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa katika nchi ya Kenya yaweze kufikia mwisho wake. Hivyo msanii Willy Paul ambaye pia na yeye hakuna aliyeamini kwamba anaweza akaongea na akaungana pia na wasanii wenzie. Kwa hiyo kwa hivi sasa wasanii wakiweza kuongozwa na jumuiya ya mwanadada wa mwanamke Akothee ambaye yeye ndo alianzisha na kuandika ujumbe kwa kupitia mtandao wake wa Instagram. Kama unaweza ukapitia ukurasa wake wa Instagram wa msanii wa Kenya Akothee ambaye pia na yeye aliandika bonge la barua ambalo lilikuwa linamhusu Rais William Ruto, na hakuishia kwenye barua bali pia unaambiwa kwa taarifa ambazo zilisadikika kwamba wasanii hao walipata nafasi ya kwenda na kukutana na Rais William Ruto ili mradi kujadili na kuweza kuzungumza yanayoendelea. Na imekuwa ni kawaida kwa wasanii wa Kenya na hata watu wa Kenya. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kwa wasanii kuweza kuungana na kutaka kukutana na rais wa nchi ili mradi wazungumze na wajadiliane hali halisi inayoendelea kwamba imekuwaje na ni kwa nini mchafuko unazidi kuwa kwa kasi sana katika nchi ya 254 ambayo ni Kenya. Kwa hiyo kwa wale ambao pia wamekuwa wakijaribu kufananisha nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti, na ndio maana kuna wakati kwamba Wakenya wamekuwa wakituchukulia poa sana na wakiona kwamba labda sisi tumekuwa na uoga mwingi, alafu wao pia wamekuwa na uhuru wa demokrasia yao. Pindi wanapoona tofauti ama chochote kinachotokea ambacho kitakuwa hakiko sahihi, haijalishi kwamba itakuwa ni katika kupoteza maisha ya mtu, lakini nafasi ya kuongea na kumdirect kiongozi kumrekebisha, wao wanaamini kwamba ni wajibu wa wananchi wenyewe, na wakiamini kwamba wao ndo serikali, hivyo wana haki ya kuzungumza na kukosoa serikali inapokosea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na zimekuwa ni comment ya baadhi ya Kenya wakiona kwamba Tanzania sisi tumekuwa tupo katika ile low energy ya kuto kufanya maamuzi, na tunaonekana kwamba labda pengine ni watu ambao pia hatushirikiani kuweza kujenga taifa letu, na ndio maana tumekuwa tukiwaachia viongozi wenyewe, hata kama kuna wakati wanakosea, lakini tumekuwa bado hatuwezi kufikia yale maamuzi ambao Wakenya wao kama wao wanaamini kwamba wanaweza wakamdirect kiongozi bila ya kuogopa chochote kitakachoweza kutokea. Cha msingi bwana, tukutane kwenye upande wa comment. Hii ni Hatuboi Media.